Haya mambo ni ya ajabu. Wakabarikiwa, watu wakafunguliwa, watu wakaponywa, tabu zikakimbia, mateso yakakimbia, amani gashuka, baraka zikatawala, ushindi ukatawala. Wakasema, Petro, hapana, hatutaki uondoke, endelea kuwa na sisi, endelea kuwa na sisi. Maana yake wakamtengenezea mazingira ya Petro kumfanya aendelee kuwa pamoja nao, maana wameona matendo makuu ya Mungu. Yesu asifiwe. Hii ndio uzuri wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu lazima kupe macho, lazima kupe masikio, lazima kupe miguu, lazima utembee, lazima uone, lazima ufahamu. Roho Mtakatifu anapokuwa ameshuka, huwezi ukaendelea kuwa mtu naye kosea kosea kila siku, halafu unasema una Roho Mtakatifu, unasema una nguvu za Mungu, lakini ni mtu wa kuharibu haribu, ni mtu wa kuvunja vunja taratibu mipango ya kimungu, badala ya kuinua unaishusha. Hujajazwa nguvu. Lakini ukijazwa nguvu lazima utetee mpango wa Mungu, maono ya kimungu, injili ya Yesu Kristo lazima uitetee. Upende usitawi wa injili, upende usitawi wa kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye amejazwa. Unasema umejazwa Roho Mtakatifu, halafu unakuwa mbishi mbishi. Hii ambavyo Mungu amekupa viwe faida kwa maisha yako, lazima uvisimamie na uvifanye vifanikiwe katika maisha yako. Sema amina yenye nguvu. Kwa hiyo ndio sababu Yesu alitiwa mafuta ili awasilishe mambo hayo juu ya kanisa, ili wewe na mimi tuweze kuwa baraka kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 2 mstari wa Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Maana yake anaposema wote, maana yake hawa wakati Petro anasimama katikati yao na kuhubiri, walikuwa na nia moja, wakasikiliza kwa moyo. Waliposikia maelekezo ya lango la Roho Mtakatifu kuja juu yao, Biblia inasema wote, hakuna aliyebaki. Lakini kwenye ibada mafundisho yanapofundishwa, mwingine anakuwepo, mwingine anaacha kuwepo, mwingine anatamani, mwingine hatamani, mwingine anaelewa, mwingine haelewi. Kwa hiyo udhihirisho unapokuja, matokeo yanakuwa ni zile mioyo ya watu jinsi zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Hayo yanakuwa matokeo. Lakini kama wote tungekuwa na njaa na kiu ya haki, ndivyo ambavyo mvua ingetunyeshea na wote tungerowana, asingekuwepo asiyerowana. Maana Mungu anahitaji kuturowanisha ili kurowana kwetu tuwe baraka kwa nchi kavu tunayoishi, tuwe baraka sisi kama kanisa, watu ambao Mungu ametuchagua ili tuweze kuwa nuru katikati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe.